Alhamdulillahi alladhi qala inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atu hurum. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Ayuha al-muslimuna al-kiram, usikum wa iyaya bitaqwa Allahi azza wa jalla. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa tasliman ila yaumi al-hisab. Walhamdulillahi rabbil alamin bi ni'mati al-islam. Allahumma amin ya rabbil alamin. Ndugu zangu katika imani, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumcha. Turudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa hali zote Mwenyezi Mungu alizotujalia, lakini pia vile vile tumshukuruni Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema mbalimbali Mwenyezi Mungu alizotujalia, lakini hasa tumshukuruni Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema kuu tatu: neema ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, neema ya Qur'ani na neema ya Uislamu. Lakini pia vile vile tumshukuruni Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia na huenda akazichukua katika njia anayoifahamu mwenyewe. Na vile vile tusisahau kumswalia sana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika siku kama hii na baada ya siku kama hii, kwa sababu yeye ndiyo wasila katika maisha yetu. Utakalolifanya basi ni taaluma ambayo imepitiwa na mitume wote wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewadhibiti ndani ya Qur'an, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi katika hili, na tumwombeni Allah subhanahu wa ta'ala atujalie uzima na afya kwa ajili ya kuutumikia Uislamu wake. Aliomu leo tupo katika mwezi mtukufu, na mwezi wenyewe alhamdulillah huenda tumeshaugawa tayari katika zile kheri Mwenyezi Mungu alizompa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati wake ndio huu, muda wake ndio huu, ya kheri ya kufanya katika miezi mitukufu, kheri tunazozifahamu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi nafasi yake na muda wake ni kama huu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia makadirio ya afya. Muda wote Mwenyezi Mungu akikuhitaji, basi atakuita kwa mapenzi yake mwenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah minha arba'atu hurum. Mwezi wa Dhulqaada ni mwezi mtukufu katika ile miezi minne mitukufu, Rajab, Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram ni miezi mitukufu katika ile miezi 12, na huo hasa ndo muda wake. Na Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza mengi katika hili kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vile vile amezungumza hasa katika miezi mitukufu yapi ya kufanya, na mwenye kufanya malipo yake yanakuwaje, na mwenye kuteleza katika miezi hii mitukufu dhambi yake inakuwaje. Tumwombeni Mwenyezi Mungu atujalie tufanye kheri katika miezi mitukufu, lakini pia vile vile Allah subhanahu wa ta'ala asitujalie kufanya makosa katika miezi hii mitukufu. Miezi hii huenda tukawa tunaisoma ama tunaisikia, lakini kwa maisha yetu ya kawaida tusitambue thamani yake na umuhimu wake. Miezi hii mitatu yenye kufuatana na mwezi mmoja ule ambao umejitenga wenyewe, kuna hikima zake kubwa, kuna rehma zake nyingi, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi sana katika haya. Lakini katika miezi hii mitukufu, Dhulqaada ni mwezi wa pili ambao wakati huu tunahesabu mwezi wa 11. Dhulhijja ni mfungo tatu kama tulivyozoea, lakini ni mwezi wa 12. Muharram ni mwezi wa kwanza kama tulivyozoea, nadhani wengi wanafahamu. Lakini matukio yaliyomo katika miezi hii ni mengi sana, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia uchache wa kuzungumza na uchache wa maneno. Tutatizama machache ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwafikisha katika mwezi huu wa Dhulqaada. Ni mwezi ambao Matukio yake ni mengi, lakini matukio yake vile vile yana msingi kwetu sisi na yana faida ndani yake. Ni mwezi ambao Nabii Musa alayhi salatu wassalam alizungumza na Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi huu. Ni mwezi ambao historia yake ni nzuri na ni kubwa mno. Musa alayhi salatu wassalam aliweza kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Historia ya Nabii Musa inafahamika, hasa historia nzuri iliyopo katika mwezi huu. Allah subhanahu wa ta'ala, tukirudi nyuma kidogo, wapi Musa alizungumza na Mwenyezi Mungu? Na je, alizungumza na Mwenyezi Mungu kwa kumuona? Na je, alizungumza na Mwenyezi Mungu kwa ishara gani? Ndio maana katika wale ulul azmi na yeye yumo. Allah subhanahu wa ta'ala alizungumza katika Qur'an. Tukijikumbusha kidogo katika suratu Wattini, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wattini wazaituni, Mwenyezi Mungu anaapa kwa mti watini na zaituni na tunda lake. Miti tunayo mingi kiuhalisia, miti mingine mimi na wewe hatuifahamu, wazee wetu wanaifahamu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kuonyesha umuhimu wa afya ametaja mti mmoja, watini wa zaituni na tunda lake na mafuta yake. Hii imekusanya miti yote, ndio miti ambayo kwetu sisi inatengeneza hizi dawa tunazozifahamu na tusizozifahamu. Kwa Qur'an unapoiona sehemu imeandikwa, usiseme ah, hii ni sehemu tu. Ukaiona sura imezungumzwa kwa sababu hii ni sura fupi tu, kwa nini huyu anatusalisha kwa sura fupi? Laiti ukujua maana yake. Lakini ukijua maana yake huwezi kuikosoa Qur'an, na mwenye kuikosoa Qur'ani atakuwa yupo katika hasara kubwa hapa duniani na kesho akhera. Mwenyezi Mungu atusiri katika hilo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameapa watini wa zaituni, mti na tunda lake. Leo tunaona dawa yoyote ambayo iliyopita maabara katika maisha yetu ya kawaida, labda kama imetengenezwa na mawe, lakini hakuna dawa ambayo imekosa ndani yake mti unayoifahamu na usiyoifahamu. Kwa Qur'an ni sekta kubwa yoyote unayojua wewe, sekta ya afya, sekta ya kila kitu unapoifahamu wewe, Qur'an imepita huko. Lakini Mwenyezi Mungu akasema waturi sinina, hapa ndo mahala ambapo tunapataka sisi, na Mwenyezi Mungu anaapa kwa mlima Turi. Mlima Turi uko wapi? Uko Misri. Na Musa alitaka kuzungumza na Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akampa ofa hiyo. Rudi katika surati Taha, Mwenyezi Mungu anasema, anamwambia Muhammad, wa hal ataka hadithu Musa, kwamba hakika Muhammad imekufikia habari ya Musa. Mtume anapewa historia hiyo. Musa alipotaka kwenda kuzungumza na Mola wake, kuna mengi yalitokea hapa, lakini sisi tuangalie haya machache ambayo kwetu sisi ni faida. Kule ukisoma suratu Taha kuanzia namba 7 ama namba 6 nenda paka kule wa aqimi salata lidhikri, kwamba mitume wote wamepewa hiyo, wa aqimi salata lidhikri, simamisha swala na umtaje sana Mola wako. Lakini Musa alipotaka kuzungumza na Mwenyezi Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala alimchagulia sehemu sahihi. Mlima ule, mlima Turi, unaitwa mlima Turi, lakini mlima ule ulipokuwa ni Misri, na wanasema asili yake kwa sasa hivi jinsi ulivyokuwa umepungua. Kwa sasa hivi nadhani takriban mita zake kwa kukadiria ama kwa kukisia, mlima ule uliokuwa Misri takriban mita zake ni 2200 kama na 90. Hii yote ilitokana na sababu ya Musa alipotaka kuzungumza na Mwenyezi Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akatoa robo ya nuru yake, mlima ule ukapasuka na Musa alayhi salatu wasalam akazimia. Hajamuona Mungu bado, ni nuru ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitoa, Musa akazimia na mlima ukapasuka pasuka. Kwa sasa hivi ukienda Misri, mlima ule wanasema takriban mita zake ni 1290. Ukienda kutizama upo mpaka sasa hivi. Lakini nini tunajifunza? Musa hakuridhika, na binadamu ndio maumbile yetu. Leo mtu atokea kupigia simu, bwana, nataka nikupe kiasi fulani, lakini utatamani umuone ni nani? Na Musa naye akatamani kwamba nimuone Mwenyezi Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi zaidi. Akakataa hili, akampa ishara yake moja tu, ile nuru ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mlima ukasambaa ukabaki sasa hivi kilomita 2290. Leti kama usingesambaa nadhani kilomita zingekuwa kubwa mno. Huyu ni Musa alayhi salatu wassalam, na mengi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa, na kwetu sisi ni mafunzo kwamba kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tunatakiwa turudi kwa hali zote Mwenyezi Mungu alizotujalia. Baada ya Musa kuzinduka, Mwenyezi Mungu akamwambia wa aqimi salata li dhikri, Simamisha swala kisha mtaje sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio mambo ambayo matukio hili limetokea katika mwezi huu wa Dhulqaada. Matukio ni mengi, lakini vile vile mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, laqad sadaqa Allahu rasulahu ruya bilhaq latadkhulunna almasjida alharama insha Allahu aminin muhalliqina ruusakum, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliweza kupewa njozi kama hii na Mwenyezi Mungu akaitimiza, kwamba mtume alilala akaota kwamba ipo siku Mwenyezi Mungu akimjalia ataingia katika nchi ya Makka kwa ajili ya kufanya ibada kuu, ibada ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala imeijalia maandalizi yake ni katika mwezi huu. Lakini mbele ya aya Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, yauma khalaqa samawati wal ardh minha arba'atu hurum, ni miezi minne lakini tuiheshimu. Qur'an yenyewe inasema tuiheshimu. Lakini tukirudi katika mazingira yetu ya kawaida, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema al-ihtiramu tarbiyatun, heshima ni malezi, walaisa dhuafaun, lakini sio udhaifu. Al-ihtiramu tarbiyatun, heshima ni malezi, walaisa dhuafaun, lakini sio udhaifu. Ukamtukana mtu kisha akakaa kimya, haimaanishi kwamba hawezi kukujibu. Ukamsema mtu akakaa kimya, haimaanishi kwamba ameshindwa kukusema na wewe. Qur'ani inatuongoza. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni fundi sana katika hili. Qur'ani haikuacha kitu. Fanya dunia unavyofanya, lakini Qur'ani haikuacha kitu. Na ndio maana habari hizi zipo ndani ya Qur'ani. Sayansi haikuzungumza mambo haya, lakini leo tumewakazania familia zetu zijue sayansi na mambo mbalimbali. Lakini sayansi ina concept mbili katika maisha. Kuna observation, utafiti na experimentation, basi na majaribio. Hiyo ndo sayansi yako imeisha hapo. Kuanzia form 1 mpaka miaka 5 ya chuo, sayansi imeishia hapo. Hakuna kipengele sayansi kilichozidi, na sayansi imeishia angani, haikufika mbinguni. Lakini Qur'ani imezungumza kote. Na mwanasayansi mkuu katika dunia na kesho akhera ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tusiache kuwasomesha watoto wetu shule, tuwasomeshe shule wapate shule, na vile vile tuwasomeshe sana na dini, kwa sababu mwenye kusomeshwa dini anakuwa na hofu na Mwenyezi Mungu. Man khafa Allahu khafa kullu shay'in. Unapomwogopa Mwenyezi Mungu, basi kila kitu kitakuheshimu na kukuogopa, sio kwa uganga wako, sio kwa uchawi wako, sio kwa pesa zako. Leo kuna watu Mwenyezi Mungu amewajalia matatizo machache tu ambao kwa pesa zao hawawezi kutatua na hawana uwezo wa kutatua duniani na kesho akhera. Wapo hivyo, wana gari huwezi kuzihesabu, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala, na maana Mwenyezi Mungu amezungumza, kul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahi nas. Concept ya mwisho ilahi nas. Tumeanza jambo linapopatikana tunarudi katika familia. Linaposhindikana, jamani, tumuite daktari, tumuite shekhe, tumuite ustaza, tusome dua. Linaposhindikana sasa, ilahi nas, macho yetu, vifua vyetu, nyoyo zetu zinarudi kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Pesa yako, maisha yako, afya yako si chochote katika dunia. Kwa hiyo muda huu Mwenyezi Mungu aliotujalia katika hii miezi mitukufu, basi tujitahidi kuweka alama yoyote. Mtume anasema tashabbahu fa in lam takunu mithlahu, tujifananize na watu wema hata kama hatukuwa kama wao. Inna tashabbuha bilkirami falahu, kujifananiza na watu wema ndio kufaulu kwenyewe. Leo katika maisha tunayoishi ya uhalisia tu, mitume amepewa wa aqimi salata lidhikri, wasimamishe swala na kumtaja Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu akaona haitoshi, akasema katika sura ambayo tunaipenda sana, suratu Alam Nashrah, fa idha faraghta fansab, unapomaliza swala hapa mtaje sana Mungu. Wa ila rabbika farghab, na kwa Mola wako jipendekeze sana. Lakini leo tunajipendekeza kwa watu. Kujipendekeza si vibaya katika Uislamu, ni jambo zuri la sunna, lakini usijipendekeze kupita maelezo, kwamba hata ukiwa katika nafasi yako Mwenyezi Mungu amekujalia, unaacha majukumu yako ya dini na dunia kwa ajili ya mtu, kwa ajili nafsi ambayo kesho kwa Mwenyezi Mungu hesabu yake pengine ukamzidi. Leo duniani unamsujudia. Kujipendekeza kwa watu si vibaya, lakini tuangalie majukumu tuliyokuwa nayo. Wakati huu Mwenyezi Mungu aliyotupa ni wakati ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuapia mno katika muda wake na nafasi yake. Kwa hivyo ni jambo ambalo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala lina umuhimu sana. Ni mwezi ambao mtukufu, tutekeleze katika yale yaliyokuwa mazuri, kwa sababu na imani Baada ya kuondoka Ramadhani, katika sisi wachache Mwenyezi Mungu aliochagua 100, tutapata watatu wanne waliosimama kiamu laili baada ya Ramadhani. Kuachilia mbali kusimama kiamu laili, kuna wapo ambao Mwenyezi Mungu amewajalia wamefunga mwezi mtukufu, lakini baada ya hapo hakuna aliyefunga. Ndio ile tashabahu, tujifananize nao. Kama tunakubali kuumia katika siku 30, kwa nini tusivumilie siku moja? Siku moja tu ya kufunga. Jana Alhamisi tungefunga, ingekuwa ni bora zaidi. Tumefunga siku 30 kwa tabu na shida na mitihani tulioipata, tumeweza, lakini leo siku moja imetushinda. Kwa Waislamu tunakumbushana katika miezi hii mitukufu, bado mwezi hujakwenda zake. Nafasi uliokuwa nayo basi jitahidi, simamisha familia yako, isimamie familia yako, lakini pia vile vile waheshimu watu. Ndio jambo la msingi. Heshima ni kitu cha msingi sana. Madaraka Mungu aliyokupa ni ya muda tu, na aliyekuwa juu ni Mungu peke yake. Wewe huwezi kuwa juu kuanzia hivi sasa ila yaumil kiyama, huwezi kuwa juu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye atakayekuwa juu milele. Kwa hiyo waheshimu watu kwa cheo ulichokuwa nacho, ishi na watu vizuri kwa mazingira uliokuwa nayo. Tumwombeni Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuweze kufanya kheri katika hii miezi mitukufu. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu biqawlihi yatadun idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa rafa'ani ma fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i wal amwat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Habari mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kutakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wasia pamoja na kuhusia nafsi yangu kwa mara nyingine, na tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala atukumbushe ukumbusho uliokuwa na manufaa hapa duniani na kesho akhera. Na kwa kuongezea katika hotuba yetu ya kwanza iliyotangulia, tupo katika miezi mitukufu, miezi mitatu imefuatana, lakini mmoja Allah subhanahu wa ta'ala ameutenga. Hikma ziko nyingi, moja katika maisha, hikma ambayo tunaishi nayo tu, wewe na mzazi wako, ipo siku mtatengana. Wewe na mwanao, ipo siku mtatengana, kama miezi ilivyokuwa hii. Thalathatun mutawalliyat, mitatu imefuatana na mmoja umejitenga. Usijiulize kwa nini. Akili zetu tuende nazo kwa wakati huu ambao tuliokuwa nao, sababu Mtume anasema aashiru nasa biqadari uqulihim, ishi na watu kwa viwango vya akili zao. Kwa hiyo miezi mitatu hii imefuatana, usione imefuatana tu kwa maana ambayo wewe unajua kwamba ni ibada tu. Kaa fikiria, wewe na familia yako, wewe na mke wako, ipo siku mtaachana. Wewe na wazazi wako uliwapenda sana, wewe na mke wako, mke alimpenda sana mume, mume alimpenda sana mke, ipo siku mtaachana. Kwa hiyo miezi ina hikma nyingi mno. Kwa hikma ya kuishi nayo mojawapo ni hii tu, wewe na dunia, ipo siku mtaachana, kama ilivyokuwa dunia mwanzo ilipoumbwa ikatenganisha, ikawa juu ikawa na chini. Kwa hiyo hii miezi usiione kama ilivyo, tafakari unaoishi nao kwa muda huu, ipo siku Mwenyezi Mungu atakujalia utatengana nao. Kazi unayofanya ipo siku kwa muda kama huu utatengana nayo. Watoto unaopenda zaidi ikafikia hatua kuwamilikisha nyumba, magari na vinginevyo, ipo siku utatengana nao, kama miezi ilivyo. Tena miezi yenyewe imetengana mbali sana. Dhulqaada kwenda kuipata Rajab ni mbali mno. Kwa tumwombeni Mwenyezi Mungu katika yale tunayofanya, tufanye kwa ikhlasi, na Mwenyezi Mungu ni mlipaji hapa duniani na kesho akhera. Lakini katika mwezi huu ya kuzungumza ni mengi sana na hatuwezi kuyamaliza, lakini turudi kidogo maandalizi ya kwenda hija. Watu muda huu wanajiandaa ama pengine wameshakwenda. Wale ambao Mwenyezi Mungu amewajalia neema mbalimbali, basi kwa muda huu nadhani walikokuwa huko Mwenyezi Mungu awatangulie na awafanyie sahali mambo yao, na sisi tuliokuwa huko Mwenyezi Mungu atuunganishe sisi pamoja na wao katika nia zao. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema alhajju ashhuru ma'lumat, hija ni miezi mitukufu. Ni kweli tunatambua ni miezi mitukufu. Katika maisha yetu kuna mambo ni muhimu sana. Hija kwa mwaka ni mara moja, atakayekwenda kila mwaka basi ni sunna katika maisha yake, lakini hikima ziko nyingi mno, na ndio maana tunamuomba Mwenyezi Mungu tuzitaje hikima hizi. Huenda hata kama ukuenda hija usinungunike, lakini tia nia Mwenyezi Mungu akujalie mimi na wewe, ipo siku Mwenyezi Mungu atujalie katika uwanja ule. Ni uwanja ambao alhaju ashhuru maalumat, kuna matukio mengi lakini machache tunaomba tuyaseme. Tukio la kwanza, Duniani tunapokwenda makaburini, maiti yule tunamtia katika jeneza, aliyakuwa nguo yake nyeupe tutakwenda kuiona ndani ya shimo. Hikima ya kwanza ya duniani, ushakufa tunaenda kukustiri. Lakini hikima ya pili, tunakwenda hija, tunatembea na nguo nyeupe tu, haina rangi yoyote. Kaa utafakari nguo hizi mbili, eh? Wale waliokuwa kule na wao waliokuwa huku wako wapi? Na wale waliokuwa kule wako wapi? Usione umevaa yale mashuka tu ukawa unafurahia kwenye TV, alhamdulillah unafurahi, lakini hikima yake kubwa ni hiyo. Ardhi ishawameza wale ambao wamenyamaza kwa zile nguo zao nyeupe, na wapo ambao Mwenyezi Mungu amewajalia wapo juu ya ardhi kwa nguo zao nyeupe. Lakini hikima nyingine, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema watu wanapokutana pale hajulikani tajiri wala maskini. Tunazunguka Alkaaba kwa muda ambao tuliopangiwa na nafasi ambayo Mwenyezi Mungu ametupa. Aliyakuwa tuna nguo mbili tu, nyeupe chini, nyeupe juu. Ukikaa kwa tafakari vizuri utapata mengi. Lakini sehemu ile kwa historia, man dakhalahu kana amina, atakayeingia pale atakuwa tayari ameshaamini. Maana Mtume akasema man mata baina Makka wal Madinata bu'itha lahu yawma alqiyamata min alaminin, atakayekufa katika nchi ya Makka na Madina basi atafufuliwa yaumul kiyama ni katika wale walioamini. Allahumma ja'alna minhum, Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Lakini mojawapo sehemu ya Makka ndio sehemu ya kwanza kutandikwa ardhi katika mgongo wa ardhi, ndio sehemu ya kwanza duniani unapopajua wewe imetandikwa ardhi Makka, ndio sehemu ya kwanza iliyotandikwa ardhi, hakuna sehemu yoyote. Na ndio sehemu yoyote utakapokwenda madhambi yako yote yanafutwa. Hakuna sehemu inayofuta madhambi isipokuwa pale. Tafuta New York, tafuta Dubai, tafuta popote unapofahamu wewe, hapafuti madhambi isipokuwa Makka. Kwa hiyo tusione tunakwenda hija kwamba ni sehemu ya kupiga picha, sehemu za kuweka status kwamba nimeonekana nimekwenda hija. Fikiria, Mwenyezi Mungu amekupeleka pale, kuna hekima kubwa. Kuna miguu ya Nabii Ibrahima alayhi salatu wasalamu pale mpaka leo haijafutika, alipokuwa akijenga ile Alkaaba yeye na mwanaye. Na maana tukifika pale ni sunna kuswali rakaa mbili, na kuipata sasa nafasi ile yenyewe ni kazi. Kipindi hicho watu walikuwa wanafariki sana pale wanapokwenda kuhiji, walikuwa wanadondoka na kufa sana. Lakini sasa hivi wanazuoni alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amewajalia maarifa makubwa, wameweka muda maalum. Bwana, hii saa 7 watakwenda hawa, hii saa 3 watakwenda hawa. Si vibaya, kwa sababu kuondoa ule msongamano, watu kuuana na kukanyagana na kuvunjana, kwa hali ambayo katika maisha yetu ni jambo zuri. Tumewekewa nafasi ya kwenda kufanyaje, kupita eneo lile, na ni gumu mno, na ni eneo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala anasema Masihi Dajjal atazunguka dunia nzima, lakini hataweza kuingia Maka wala Madina. Kwa hiyo kama Mwenyezi Mungu akitujalia Masihi Dajjal akitokea, wa naudhu billahi min dhalika, tukiwa kule, basi hataweza kutubabaisha kwa chochote. Masihi huyu Dajjal tunamsoma katika vitabu mbalimbali, atatembea dunia nzima unapopajua na usipopafahamu, lakini hataweza kuingia katika nchi ya Maka wal Madina ila yaumi kiyama. Kwa hivyo tusione Waislamu tunakwenda tunarudi, tunakwenda tunarudi. Hapana, hikima ni ziko nyingi, lakini tumeona kwa uchache huu Mwenyezi Mungu amekujalia katika hili. Na yeyote mwenye kuswali pale swala moja katika misikiti mingine, Mwenyezi Mungu anampa swala 1000, fadhila 1,000,000. Sasa waliokwenda sasa hivi sidhani kama umuhimu huu wanalitambua, au wameng'ang'ania tu wamekwenda ili mradi nionekane, picha, selfie, status na mengineyo, lakini kumbe haya hawayafahamu. Lakini cha msingi tumuombeni Mwenyezi Mungu, kwa vile sisi tayari tumeshayatambua. Hata ukienda sehemu ya kwanza kutandikwa ardhi ni Maka, sio New York wala Marekani kama hivi ilivyokuwa. Anasema Marekani ndio kila kitu kinapatikana, lakini pale kuna kila kitu kinapatikana kama Mwenyezi Mungu alivyosema, la uqsimu bihadha albalad. Mwenyezi Mungu anaapa kwa mji huu, maana kwa mji wa Maka. Wa anta hillum bihadha albalad, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumekuhalalishia vyote katika nchi ya Maka. Concept moja tu ambayo Mwenyezi Mungu alimaanisha Mtume. Leo watu wenye kuswali pale ile Alkaaba wanaizunguka, lakini misikiti yetu hatuwezi kuzunguka kibla. Au kuna mtu anaruhusiwa kuzunguka kibla? Hakuna. Lakini wa anta hillum bihadha albalad, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, tumekuhalalishia vyote vilivyokuwa katika nchi ya Maka. Mojawapo ni hiyo tu nimekupa, bado nyingine hujapewa. Alhamdulillah, Sheikh yupo anaendelea darasa, ataendelea na vitu vingine. Kwa hiyo ile Maka tunavyoiona, tunaswali tunatizamana, wa huko wanatizama huku, wa huko wanatizama huku.
Mtume amehalalishiwa vitu kama hivyo, lakini tembea dunia nzima huwezi kukuta kibla tunazungukana, hakuna. Hata hiyo Madina yenyewe haingii pale. Na ukiingia katika nchi ya Madina, Mwenyezi Mungu amesema la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, usipandishe sauti yako tofauti na sauti ya nani? Ya Mtume. Ukiingia katika nchi ya Madina, kwa kule kuna sheria zao, kuna rule zao zimewekwa. Kwa ni mengi ya kusema, lakini kwa haya machache. Siku moja Jibril alayhi salatu wasalam akakaa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, akawa anazungumza mawili matatu, lakini alichomwambia Jibril akamwambia, qallabtu dunya mashariqiha wa magharibiha falam afdal min Muhammadin, tembea dunia nzima, mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, hakuna mtu aliyekuwa bora kielimu, kisayansi na mambo mengine mbalimbali isipokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tumeona katika mwezi huu wa Dhulqaada tukumbushane, kukumbushana aliokuwa mazuri, lakini katika miezi mitukufu ya Dhulhijja unaokuja tumeona ni mengi ya kufanya, tofauti na kuchinja, kuna mengi ambayo ya kufanya. Tutachinja, tutachinjiwa, tutapewa, yote ahlan wa sahlan. Tumwombeni Mwenyezi Mungu atujalie kufanya kheri katika hii miezi mitukufu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa arda sahabati khulafai rashidin minhum Abu Bakr as-Siddiq wa Umar bin Khattab wa Uthman bin Affan wa Ali bin Abi Talib wa baqiyati sahabati Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa azwaji Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din wa akhtim lana bi khairin minka rabbil alamin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'al al-huzna idha shi'ta sahla. Allahumma nas'aluka mujibat rahmatika wa azaim maghfiratika wa salamata min kulli ithmi wal ghanimata min kulli birri wal fawza bil janna wan najata minan nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkurullaha al-jalila al-'azim yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wa aqimis salah.